Aliniambia we can never meet.
Elaborate.
On the video we cannot meet.
Alisema hivyo?
It took us 6 months yani kutengeneza hiyo video.
Eh?
Nikingojea aji yani we come up with a way not to meet.
Karibu.
Asante sana.
It's been a while.
It has, eh?
You're looking pretty and young as usual.
Mashallah.
What keeps you ticking na unakaa tu imara wima?
I don't know, I get it from my mama.
Eh. Aha. Siri ukiamka, unajua kuna vitu ambavyo unafanyaga ambavyo unaweza kuwa pia mwenyewe unajua kwamba vinasaidia kufanya ukae vizuri hivi.
Labda gym.
Labda ututajie vyako wewe ni kama nini?
Ni kuambia hizo za ukweli, yani the truth that people don't give you.
Vitu ambavyo unazingatia. Eh.
Mbona umeshtuka?
Ngoja.
Hey, macho zimepanuka hapo nakwambia.
Hamu. Niambie.
I don't eat, number one.
Eh?
Sili mimi.
Sasa unaishije?
Two, hivyo tu.
Oh, as in huli sana.
Yani nakula kambe, yani when I'm eating it, I'm almost dying. That's when I eat.
Wait a minute, did you have breakfast?
No.
You haven't had your breakfast?
Coffee. The only thing I can't live without is coffee.
You just take coffee. But food.
Ni saa ngapi sahi?
Eh?
3:30 sijakula.
Tangu asubuhi ni coffee pekee umepiga.
Mm.
Ah.
Hiyo routine kali.
That is what people who are slim don't tell you.
That is. Aha.
Aha.
Another
Alafu naenda gym. Nimeenda gym na sijala. Alafu nimekunywa coffee.
fruits.
Fruits, first of all, nikwambie juu ya fruits. Fruits will make you fat, certain ones. Kama if you're a pineapple person, shauri zako.
Not all. Mimi
Look, it's a sugar.
sio zote.
It's a sugar.
But healthy sugar.
Yes, now ukijidanganya hapo ati uko hapo unakula kula tu ma fruits, shauri zako.
No. Kuna fruits ambazo no.
Nakwambia.
Fruits generally ukila matunda yanakusaidia katika afya yako jumla.
You know when you're a man.
Sio tu kwenye ngoja, sio tu kwenye mwili kuwa mkubwa au mdogo, but hata kwenye afya yako, immunity. You need to boost your immunity with fruits.
Yeah, vitamin C.
Yeah, all that. We all need that.
Vitamin D, zinc, iron.
Yeah. Where do you get all these ingredients? Hizi manini kama utakuwa hauli vizuri?
Fruits.
Supplements.
Yeah. Or you prefer supplements?
Oh, you prefer supplement.
Not prefer.
Yeah.
Umejipata.
Hiyo ndio. Si umeniuliza
Yeah.
Mm.
how I stay like this? Supplements.
Okay, so unatumia supplements instead. Kingine?
Alafu I'll eat one meal. Kama saizi niko on set. So being on set na hizo kazi, you know you have to do a lot of work, yeah?
Uh-huh.
Kama jana nilikula
Share, share, share.
I think walipika spinach na nyama ndani. Na pilipili.
That's what you ate last. So wewe ni mtu wa one meal a day.
One, sasa jana vile I started feeling yani energy imepunguka punguka.
Eh. Imeshuka. Eh.
Nikala hiyo.
Aha.
Kulikuwa na ugali lakini that's I ate.
Aha.
Just the spinach na nyama ilikuwa ndani.
Spinach na nyama.
Haya. Nikifika nyumbani I ate plantain
Aha.
nikachanganya na nyama na cabbage.
Ah. So kwa siku jumla jumla unakulaga
Interesting.
Sikunywi soda, sikunywi ati bia, sikunywi sijui nini na nini na nini na nini.
But favorite meal yako ni ile ambayo haikosagi?
Ni lazima tu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh.
Ai,
Lakini when I feel, oh, I've had a good day, business imeingia, yani I'm treating myself, I'll eat like Thai food.
Yeah. Oh.
Alafu nitakula kama Thai food, yani labda
Thai. Thai fish nini? Masamaki? Si ni seafood. Thai food ni?
Thai food ni ile ya
Thai.
Thai, yani T-A-I-A-I.
Oh, Thai food.
Now I'll treat myself yani pasta, yani wow.
Wow. Unapenda mambo hayo? Okay. So hiyo ndio siri yako ambayo inakufanya ukae young. Kwa wengine wanakula vizuri, wanakula na bado they stay young by keeping fit.
Maybe, inshallah.
mwili tofauti.
But kila mtu ana
Mm.
Kila mtu.
hulka zake.
Mbona hupendi yangu? Yani umeshtuka mpaka hupendi. You're saying, the other people, kuna wale wengine wanakula.
Kwamba huli. No, you're supposed to be eating. But you're uko vizuri.
No, but you see, mi natoka Mombasa. Unajua my genes zangu ziko, my aunties, my mom, kila mtu.
Aha. Mwezi gani ulizaliwa wewe?
Kwani?
Niambie tu mwezi uliozaliwa.
Let me ask her, should I say?
I'm not asking for your age, the month.
Yeah, don't say the date. Just say the month. That's fine.
Oh, month.
Yeah.
Mwezi uliozaliwa.
Month is fine.
Yaani what's your zodiac sign?
August. August. I'm a Leo.
Oh, you're a Leo.
You're into zodiacs? Oh, I'm a Leo.
You're a Leo. Okay.
Kwa nini?
No, I was just asking.
Na wewe?
I'm a Cancerian.
Ooh.
Eh? I'm a crab.
Azize.
The ocean is my thing.
Eh, uko hivi sides.
Eh, anapenda maji.
The ocean is my thing. Yeah.
Me, the sun is my thing.
The sun is your thing. Anyway, that's Habida introduction. Mungu amemjalia mengi sana vipaji, tumemsikia kwa nyimbo nyingi sana. Mojawapo ya ngoma ambayo ilimpa umaarufu ilikuwa ile Sunshine. Hebu wape vocal kidogo. You are my
Yani nimechoka. Yani you guys won't move from sunshine. Lakini ni sawa. Eh. Baby, can I call you baby? Baby, can I get your number maybe? Do you know any other song, my people?
We're coming back, msikilizaji. Sunshine is the song, mazee. Mambo mseto kama kawaida. Tu. Yaani wewe.
Alhamdulillah.
Sunshine.
Ulikuwa unasumbua. Mimi nikiona hii video nilikuwa nasema, huyu dada gani huyu ametoka Scotland.
Toka wapi?
Hey, Scotland.
Alafu ana ngoja.
Eh.
Oh.
Yaani alafu mwana anaimba Kiswahili,
Hey.
Vizuri.
yani anajitahidi.
Uh-huh.
She's not struggling.
Yeah.
Uh-huh.
And then I came to learn that this lady anatokea jirani na pale nimezaliwa.
Uh-huh. Alhamdulillah.
Hapa hapa tu, ni mtoto wa Kipokomo.
Ah, Baba. Yeah, can you imagine?
Mtoto wa Kipokomo, hebu kamera hivi muangalie.
Absolutely.
Mtoto wa Kipokomo ambaye ana nini? Lakini Wapokomo wamejaliwa kitu kimoja ambacho nilikuja kulearn. Pokomos are so good at singing.
Really? Yes, we wrote the national anthem, ya Ilahi.
Yes, it's a national anthem. Pia mimi hata ningekumbuka mwalimu wangu wa music nikiwa primary kwa nini, nyimbo ambazo zilikuwa zinatamba those days kama kina Shari Martin,
Poko.
Ah.
Wapokomo. And then pia ni wasusi wazuri, wanajua kusuka nywele. Ni kweli?
Ah.
Wapokomo wengi wanajua kusuka nywele na kucheza kitoko.
I don't know.
Unajua kitoko?
Ah.
Tena bwana.
Hii najua.
Haujui kitoko?
Bwana.
Ah, mi najua hii.
Kuna style yenu hapo.
Pekeshe mwaule mula munanza.
Hii.
Nice.
So do you know how to speak in Pokomo?
No. I just know Kihanage. If there's someone there who knows how to answer, they'll answer.
Uhonaje? Masalamu na vitu kama hivyo.
Shida ni, this is now me and my Pokomo government, we have to figure it out. Because even getting home ni ngumu.
Okay, tell us about it.
So you need, we have shifters, eh? There's problem between the border na Somali. So on the way to Tana River, you have to get police escort. And even then you don't know kama utafika.
Wapi Minjila?
Eh?
Minjila Itoe.
Kuna mashifta huko. You don't know if you'll make it.
No, come on, that place sasa hivi is safe.
What?
Wewe hujaenda kitambo.
Are you kidding me?
Unatokea Pokomo wapi?
But even then,
Tana River, unatokea Tana River wapi?
Jesus imeenda kwa kichwa.
Tarasa, Itoe, Hola.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. I'll tell you.
Okay.
I'll tell you
Sawa sawa.
Tuambie.
So, when did you last visit home?
before we finish.
Tana River, mara ya mwisho?
Okay, it's been a while, but it's still the same. It's still the same.
No, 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 no.
I'm telling you because I wanted to go and do a project, right?
Mambo yamechange. Sema tu
In Tana River, nilitaka kwenda. Kaambiwa by my partners that hawezekani kwa sababu ya the safety issue of going.
But it's safe.
Ya ilahi.
It is relatively safe.
Aya basi. Okay.
Kwa sababu the fact that kwamba lazima upatiwe escort inamaanisha ni safety ama Kadot?
It is.
That is so far. Umesikia hiyo lugha?
Really? Alafu
Actually Tana
Umesikia
unazusha nini?
River, sikiza, I tell you, Tana River is relatively safe.
hiyo lugha? Ah ah. Ah ah.
Sio kwamba ati naweza sema kwamba kila sehemu ina changamoto yake.
Ehe.
Ndio kule mvua ikinyesha kidogo sababu ya River Tana, mambo yanakuwa kama juzi kulikuwa na mafuriko yaliathiri watu wengi sana wakazi.
Yeah.
Yeah, but that aside, sio kubaya.
Iko sawa. Tauliza Mwanaishi.
Ah, unalipwa na nani ya ilahi?
Najua, nina ufahamu wa kutosha. So, Habida, where were you raised?
Westie.
Nairobi. Oh, you raised, wewe ni mtoto wa mjini?
Yeah, my mom left Mombasa. She went and got a job CMC. And then the rest is history.
Aha. How was your life growing up in Westie?
Very wholesome. We had a very, yani, we had a simple family.
Wholesome is not.
Si mambo mengi. My mom is a secretary, or was. My dad was a teacher, St. Mary's. Si mambo mengi. Not like people think I don't come from money.
Pesa tunazaliwa tuje tuzitafute, hatuzaliwi nazo au?
But lakini unajua, people look at me and think, ah.
And then you met Nameless for you guys to do this hit ambao ni Sunshine. Niliona mahali kwamba wakati ulipopatana na Nameless mkifanya hii kazi alikuwa ndio ametoka kufunga ndoa na Wahu. So ukasema kwamba hata kwenye video mlikuwa hamshoot. Hamkuwa mnakaribiana.
Yeah. No, aliniambia we can never meet.
Elaborate.
On the video we cannot meet.
Alisema hivyo?
It took us 6 months yani kutengeneza hiyo video.
Huh?
Nikingojea aji yani we come up with a way not to meet in the video.
Wait a minute. You didn't do the video ya Sunshine pamoja?
No, tulifanya pamoja lakini kwa hiyo video tusionekane pamoja. Ndio you see me passing somewhere, alafu yeye wapita. Alafu yeye apite pale, alafu yeye wapita pale. 'Cause it's a love song, yeah? Lakini
But hakuna mahali hata pamoja.
we in our day, how ukutane na bwana na mtu kwa video si itakuwa shida?
Ngoja. Is it Nameless who told you that ama manager wake ama eh? No, it's okay. See, yeah,
No, he's the one who didn't want.
I actually told you that I don't want to be close with you.
No, he didn't say I don't want. Alisema tu, I guess ni mtu mzuri, anaangalia ndoa yake.
Respect, hataki kuchoma.
It was respectful, wajua.
For the wife, for who?
Yeah. Tusionekane kwa video ndio ionekane yani it's like two artists. The goal yani was to see we keep it as two artists doing a song.
Not partners ati no.
Not ati we're doing a love song and
Ati mmeshikana shikana. How did you feel when Nameless told you that hii ngoma itabidi tusionane? How did you feel?
sina shida.
Be sincere.
No problem.
Were you okay with that?
No, yeah. Absolutely.
Ah.
Yeah. Kambe ni mimi, alafu Wahu aje ati anafanya nyimbo na bwanangu.
Ah.
I would respect the fact that she cares about my marriage.
But you're all artist.
It doesn't matter. Now, kama ni sahi ningemwambia wewe acha, we need to meet. Kwa sababu ya that's the way the industry is now.
Lakini then
But in those days, the industry was not looked at as...
Was Wahu present during the video shoot?
Actually, I didn't meet Wahu a lot.
Oh, you didn't?
No. Even hata tukienda, we had to fly to SA together when we won the MTV award. Never met her.
You flew wewe na Nameless? Lakini kwa ndege mlikaa pamoja, jirani.
Kabisa.
Oh, kwenye ndege mliruhusiwa kukaa.
Kabisa. Hotelini tuko kwa the same hotel, not same room.
Nameless kushoto? Oh, kwenye hoteli mkaa.
Msianze maneno.
Ngoja.
Msianze maneno.
Ah, ni ilishapita. Ehe. So, wimbo uliposhinda tuzo kwenye MTV, mkapata safari ya kwenda South Africa. Mkasafiri pamoja. Wahu didn't have any issues with you guys traveling together?
I don't know kama alikuwa na issues. Lakini mimi kwangu,
Nameless hakuambia, kuna ile tu anakuambia unajua.
si ni kazi, tuko kazi, hakuna ati oh Tom niko na shida.
Kwenye ndege wakati umekaa na Nameless mlikuwa mnapiga story gani?
Hata sikumbuki guy, ilikuwa how long ago.
Ha, yani mlikuwa mna vibe nini? Si ula, of course mimi ukiniuliza vitu naweza kukumbuka. Is this a guy that you
Aya, kama ni mimi na wewe tuko kwa ndege tunaongea, ungependa nikifika kwa radio niseme ama?
eh. Ha, okay, so kuna vitu mliongea ambavyo hawezi sema.
Si hivyo, but I mean, hey, tuliongea nini?
Eh. Mli vibe tu.
Yeah, we're very good friends sasa.
Yeah, Nameless is a very respectful artist and very cool. And the fact that alikwambia yeye kwamba bana mimi sitaki kuchoma picha nyumbani.
Inaitwa respect.
Anyway,
People butcher my name, Hadiba, sijui Habiba.
Habiba.
kuna watu wanakuita majina ya ajabu.
Habiba.
It's so nice.
Yeah, you've done a lot kwenye industry. Kuna kipindi ulikuwa umekaa kimya and I'm happy that right now your consistency is visible and naona pia mwaka umeanza vizuri. There's so much kwenye tasnia ya muziki ambayo umeyashuhudia. Umeshuhudia mambo mengi. Katika hizo enzi wakati huo mkifanya Sunshine na vitu kama hivyo hapo, labda mtu atajiuliza, mbona sikuwahi kusikia umefanya collab na wasanii wengine wa kike kama mfano Wahu, Amani, Tatu, Avril.
Avril.
I would like to know from you.
Mbona sikuwahi kusikia?
You already know, but I'll let the people know. So,
Okay, tell us.
no, it's just women artists, it's very difficult to work with women artists, you know? So
What makes it difficult?
we're being honest, huh? A little bit of fame, wajua. So hata kupatana, yani to talk, it's a bit of a stretch. So it's easier to work with men, and I just don't have time for drama. Munanijua mimi, sipendi drama mimi.
Sasa ushaijaribu ama ukakutana na same kind of reaction?
I have.
Like mtu anakuambia hataki au?
I, you know, I've come, when I landed in Kenya, even if we talk about Sunshine, vile nilirudi, looking for women has been a challenge tangu nifike Nairobi. It's just been a challenge. Don't ask me why. So I have tried.
No,
Tangu,
do they refuse ama wanaleta nyodos tu?
some refuse, some ask for money, some ask for men. Men are easy. Wacha tu tufanye kazi.
Nameless ulimlipa?
Kwa nini namlipa? Si ameandika part yake, anapata royalties zake. Mimi nimeandika parts zangu, royalties zangu.
Si ungeenda na hiyo agreement kwa akina dada?
Ah, basi kama hawaelewi sasa nifanye nini?
You tried.
I've tried.
So akina dada si ati kama mnapendana sana katika mambo ya collaboration au?
But si mimi peke yangu. Kolabo ziko wapi?
Eh?
Kolabo za wa kike ziko wapi?
Kenya.
Yeah.
Well, si nyingi.
True.
Exactly.
Si nyingi.
It's because yani kuelewana sijui ni nini.
Lakini mnakosaje kuelewana nyinyi akina dada?
Niambie.
What do you attribute this to, Kadot? In your opinion, Kadot, unafikiri inaweza kuwa?
Unajua, it's always been said women are their own enemies.
Absolutely.
It's always been said that. Na ukweli ni huwa inafanyika vile. Yeah, we don't look
Wivu au?
Wivu.
beyond, huwa tuangalii beyond.
And not being funny, if you do a collabo with Habida, you have to have your vocals right. So I don't know if that's an issue, or I don't know, mi naogopesha watu, mi sijui. But I'm really easy to work with people.
So umeshawahi jaribu au wote ambao nimewataja lakini haijakuwa rahisi, right?
Nimejaribu. No, it's not been easy. But also the people I want to do collabos with, they are few.
Katika wale ambao unaweza tamani. So currently kwa wasanii ambao wanafanya vizuri, kuna yule ambao unaona huyu hapa, if we happen to do a collaboration, this will work. Who will that be? Who will that be?
Labda Jovial.
Jovial. Why Jovial?
Because I think it'll be two generations coming together. I think it'll be interesting. I like doing interesting things.
Okay. Kwa upande wa wanaume?
Yule yule Khaligraph.
Okay. Kuna wasanii wengine wengi ambao wanafanya vizuri pia. And I believe wewe mwenyewe haja yako ni he never disappoints, by the way.
I know, but I have a heart for Khaligraph. I do. Never.
And one good thing with Khaligraph is that he can sing, he can rap.
Yes. I saw him singing.
Yeah, he sings so well.
That was very good. Yeah.
Yeah, he sings so well and he can also rap.
Na anajielewa brand yake. You know, it's also important. It's not just ufanye kazi na anybody. You want to work with someone who understands themselves and understands the industry. And Khaligraph, ukimwangalia unamuelewa brand yake.
Yeah, amekatanisha.
Yeah, anajielewa. He knows what he's doing. He doesn't care what people think.
Yeah. Yes.
At the end of the day, I'm a bit the same. So two minds.
You guys, yeah, 2 miles.
Two minds might be better than one.
Amazing. Amazing. Anyway, wewe ni, naamini wewe ni mzazi pia.
Absolutely.
Mungu amekujalia watoto wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wawili.
Ni wawili.
Kike, kiume?
Wote. Kike na kiume.
Baraka. How old?
13 and 7.
Oh, 13 and 7. What a blessing. Mhusika mkuu?
Hmm?
Mhusika mkuu?
What about it?
Mhusika as in your hubby.
Yeah, what about it?
Oh, you.
Swali haijabadilika, jibu haijabadilika.
Yeah, mhusika mkuu yupo katika fani gani? What does he do?
As in? Anafanya kazi hotelini.
Okay.
He works with hotel.
Has he ever had a problem with you and what you do?
Never.
Never questioned you for any?
I give you some juice.
Yes, give me some juice. Sharbeti.
Weka ukwaju.
Only on this show.
Haya, give me some juice.
Aya. So, you know I'm acting now, right? Nitafanya na kizungu ndio upate everything.
Okay.
Okay.
Bring it on.
So I did a scene, huh? And it's a sex scene.
Oh, okay. Oh. Okay.
Heart attack. Heart attack.
You know, I'm hoping. So the scene went, something happened that, I'll tell you what, something happened that was not meant to happen. Because the male actor was supposed to put, you know, it's sex scenes are like choreographed and it's like combat training, you know, so una practice, unafanya hivi, upindue hivi, ufanye hivi, whatever. It's not what people think, but it's okay. So a part of me popped, right? I don't know if I can say it on TV. I mean on radio. And the question now is, do we let it go like that? Because a part of me is out there, right? So nikaongea na bwanangu, he's like, man, do it.
Ngoja, chini ya kitovu ama juu ya kitovu? Kwenda.
Do.
Yani kwenye kiuno kwenda juu.
Yeah.
Okay.
So that part. He was very okay. Nilimuuliza, see, you know, now the question is, unaongea na director. He was like, damn, if you let me do it, let me put it.
So were you okay participating in a sex scene, being a mother?
Mimi, absolutely, I'm an actress. I'm working. It's like asking someone to,
Watoto wako watakuchukuliaje? Kwa mfano,
wanichukuliaje, I'm working.
have you ever asked, have you ever, ishaikuja kwenye kichwa chako kwamba mtoto wangu atakuja kukutana na hii picha, alafu mimi ndio na I want you to tell me how you
So my daughter, the reason why that I might not even do it is because of my daughter, not my husband. Kwa sababu, see, no, the scene has been shot, but it won't not been aired.
But you did it already. But has not been aired.
Yeah.
Would you want it to be aired?
Si ndio now, that's what I'm telling you. You have to go home, unaongea na bwanako, unaongea na watoto. My son is like, yeah, mommy, do whatever.
What did you tell your son? Ulimwambia kwamba I'm part of what?
No, he's part of it. He needs to understand what he may find. Like you said, it'll be, yeah, of course.
So you prepare them psychologically.
Yeah.
So you ask what they're comfortable. The only person who's not comfortable is my daughter.
Ah.
So are you going to...
See, wait and see in April. Cinema inatoka.
Okay. What's the name of the movie?
Siwezi sema, I have an NDA, siwezi sema.
Ah.
Yeah.
So sasa hivi upo kwenye ni movie ama ni TV series?
Series.
Ni series. We.
Moto.
Habida amehusika katika TV series ambayo very soon mtaiona, na mojawapo ya matukio ambayo yameonekana ameshiriki ni tukio ambalo kidogo lina mahusiano ambayo huenda mahaba mahbuba kwa ajili ya habibi na wewe ni Habida,
Moto. Mahaba, mahababuba.
Mahbubu. Hey!
mahbubu. But as you heard ni kwamba ana issue moja kwamba kwa upande wa familia yake, bwana na watoto, how will they take that scene? So we wait and see. Anyway, hii ni mstage ambacho ningependa tu kuuliza kabla sija proceed kwa swali langu linalofuata.
Okay. Ooh.
Samahani. Nimependa jinsi ambavyo umeweza kutofautisha uigizaji na reality. Kwamba unapokuwa kwenye uigizaji, and so many people would like to know, wakati ambapo unaigiza such scenes za mapenzi, kuna any connection? Je, mna mabusu ya moja kwa moja ni ya ukweli yale mabusu ama ni maigizo?
None. Yes. I mean, the action ni ukweli.
The action?
Lakini the action of kissing ni ukweli.
Aha.
Oh, inaitwa maagizo.
Bwanako hana tatizo ukibusu mtu mwingine? Mume wako hana tatizo?
Si niko kazini?
So anaelewa hilo.
Yeah, akienda hizo madina zake za usiku na mwanamke mwenye ni let's say CEO fulani.
Ni job.
Si ni job.
Okay. No connection, no feeling, no emotions.
Pia mi nafaa nielewe. None, because kwanza you have a whole crew ndani ya hiyo room. Two, uko na mtu anaongea. Fanya hivi, fanya hivi, cut, action hizo. Uko na inaitwa nini kwa Kiswahili? Maelekezo, yani umeambiwa unaenda huku, alafu utapindua huku, alafu utamshika hapa. So usipomshika anasema shika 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 hapo, shika hapo.
Cut.
Because let's say for example, hakuna sound. Usually kwa yeah.
Ah, kama vile sana.
Sasa alafu lazima unapiga sound fulani, si ati unapiga sound zako. So you see what I mean? You cannot be thinking ati oh, hii nasikia tamu. Lazima unasema oh, hapa lazima niseme oh, alafu hapa lazima nifanye hivi.
So ni maigizo.
Yeah, it's impossible.
I'm waiting for that Waiting for that series. I will
Really
You're
watch it.
waiting.
waiting?
Actually, nitaforward tu mpaka hapo.
Really waiting. Exactly. I thought so.
Ah, by the way, you won't.
Ah, mimi kwanza yani tukio la kwanza ni kuforward hapo alafu nitarudi.
You know why you won't? Tuko wengi kwa hiyo show. Tuko wengi kwa hiyo show.
Master.
Ah, ah. Yani tuko wengi tuna scenes, yeah.
Fanya hizo science.
The scene, yani show ni
Kwani hii movie ni mambo yake tu ni hizo science.
sasa ni show ya unajua vile ile kuna ile show ya yani, I hope I don't get in trouble for doing this. Kuna ile show unafata wa demu wa nne. Ni nini ile Single Kiasi.
Single Cassie. Single Cassie.
This is like a following four guys. You can imagine yani scenes zenye following men, this is what you
The painting men. The men.
So talking about women,
get.
Sasa amesema story inaweza geuza.
talking about women, talking about men, talking about women and dating. I'm sure in that series, katika hiyo filamu kuna mnazungumza kuhusiana na mahusiano ya unakuta mtu mwanamke yuko na wapenzi zaidi ya mmoja, right? Ipo hivyo.
Sasa, no.
Tuje hapa currently kumekuwa na hizi issues ambazo zimekuwa zikigusa watu sana kiukweli. I want your opinion, your honest opinion about what's happening in our country, which is very sad.
Okay. Yeah, I know.
We've witnessed at least so far like two girls who've been murdered by heartless men ambao wanawajua using money, starehe na ahadi into B&Bs, and then they end up killing them.
Yeah.
I want your opinion. What do you think is the reason for this? Nini tatizo?
This is a very sensitive topic because I think, sasa mimi, I'm big on women empowerment, unanielewa? So if I look at it from my perspective, where it's very clear we're living in Kenya. This is an African country, and the way women are perceived and men are perceived is still very, can I say backward? So for women, I think tuko mbele sana, and I think the things our young girls are doing are very risky. Ukiniuliza mimi ati nimeitwa ati Airbnb niende mimi nimevaa sijui vipi, and I know there's no other reason a guy is calling you to go to an Airbnb. There's no, you can't be confused, si ndio? Unless it's someone you're in a relationship with. Alafu kwa nini munaenda Airbnb? Hana nyumba. You get what I mean?
Restaurant, police station.
Yeah, a restaurant. Let's go to a restaurant.
If you kama unashuku usalama wako, unaweza yeah.
Police canteen.
Police can, yeah, there's some, yeah. It's so so bad.
I think what women are doing at the moment is ridiculous. You need to take care of yourself.
Okay. Let's listen to this new song as we let that sink in and be digested by the listener. Ngoma yako mpya inaitwa
Let you go.
Let You Go. Inspired by?
Inspired by you, even the question you asked me, Annie, just now. So
Okay. Let's listen to the vibe.
just listen. Aye.